Nikukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Your Father Was a President. Baba yako alikuwa rais. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa ndani ya kijiji kimoja. Tembo ametokea mashambani, wa mama akaenda kutoa taarifa kwa wanaume, wakaja na masiraha yao ya kutosha pale. Wakamzunguka tembo ili kumuua, lakini akatokea binti akakatalia kwamba asimuue tembo. Walivyomcheka tembo akakasirika, akaanza kuwakimbiza, lakini binti akamtuliza yule tembo akatulia kabisa, na baadaye akamwambia kwamba anahitaji maji. Kwa hiyo niambieni mto uko wapi? Walimueleza mto uliko. Rosa kama mpiga piga huyo tembo mkubwa kwenye mkonga wake akasimama tena, huku yeye akiwa ametangulia mbele. Tembo akamfuata nyuma, akaanza kuelekea njia hiyo ya bondeni walipokuwa wameelekezwa kuna mto wa maji. Wanakijiji wakawa wamefuata kwa mbali nyuma nyuma, akiendelea kushangaa walichokuwa nakiona. Kitendo cha msichana huyo kuzungumza na tembo kiliwacha midomo wazi. Rosa akiwa mbele na tembo akiwa nyuma, alikutana na mto mkubwa wa maji uliokuwa umejaa, uliokuwa umekatisha kwenye kijiji hicho. Tembo akainua mkonga wake juu kushangilia na kuyakimbilia maji. Na kuishia kuyanywa tu, akaingia mzima mzima kuoga. Rosa kabaka anamtizama akiwa amesimama pembezoni mwa mto huku akitabasamu. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu ya pili ya simulizi hii tamu kweli kweli, Baba yako alikuwa rais, Your Father Was a President, iliyotungwa na mtaalamu Elia Ngwaeje, inasimuliwa nami Director Oweni kutokea hapa Simulizi Mix. Unakuwa unatupata kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Unaipata simulizi pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, bila kusahau ndani ya S Mix hapo kunapatikana mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Baki na mimi msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, Your Father Was a President. Baba yako alikuwa rais, na hii ni sehemu ya pili. Wanakijiji hawakuamini macho yao baada ya kumwona msichana huyo akiwa amesimama karibu na tembo ambaye kwao ni mnyama adui kwenye mto huo mkubwa wa maji uliokuwa unategemea na kijiji hicho na vijiji vingi kwa shughuli zao za kila siku kama kilimo na ufugaji. Tembo huyo mkubwa hakuishia tu kunywa maji, ila alianza kucheza akifurahi kuyaoga maji hayo baridi, akiyachota mengine kwa mkonga wake na kumwagia Rose kwa makusudi aliyekuwa yupo kando kando ya mto amesimama. "Hey, unaloanisha?" Rose akalalamika huku anafutafuta maji kwa nguo yake. Tembo alipomaliza kama ametoka ndani ya maji na kumsukuma msichana huyo kwa mkonge wake akaanguka chini. Wanakijiji wakaingiwa na wasiwasi wakidhani kwamba atakanyagwa kanyagwa na kuuawa. Kumbe alikuwa akicheza tu. Ikionekana kwa wawili hao binadamu na mnyama wanafahamiana na ni marafiki wakubwa sana. Rose akasimama akiwa ameloana maji na amejaa michanga mwilini. Akatangulia mbele na tembo ambaye alikuwa anamfuata nyuma katika kuendelea kucheza naye tena. Akawafuata na kijambo akarudi nyuma kwa kuhofia mnyama huyo mkubwa. Asante sana kwa ukarimu wenu. Tembo huyo ni rafiki tu, hana shida na mtu yoyote yule. Alikuwa na kiu ya maji. Poleni kwa usumbufu na naomba radhi kwa niaba yake. Alivikutanisha viganja vya mikono yake kwa unyenyekevu, wanakijiji wakawa wametikisa vichwa kukubaliana na radhi yake. Wakampisha msichana huyo apite aende zake, huku tembo akimfuata nyuma akiendelea kumwagia maji alikuwa ameyaficha kwenye mkonga wake. Wanakijiji walishangaa na kunong'ona nong'ona wakiwa hawajawahi kuliona tukio kama hilo hapo kabla. Rose akiwa ametangulia mbele na tembo nyuma, aliendelea kumsukuma sukuma tu kwa mkonga wake. Wanakijiji wachache bado walikuwa wanatamani kuendelea kutizama tukio hilo la kushangaza na kuvutia kweli kweli. Wakaendelea kuwafuata kwa mbali. "Wewe ni mkorofi sana ujue," Rose alimwambia akiwa anapapasa mkonga huo mkubwa wa tembo, na mara ghafla mlio mkali wa risasi ulisikika, tembo akipiga kelele kwa hofu. Rose naye akalala chini. Wanakijiji walikuwa wanafuata nyuma akaanza kukimbia hovyo. Tembo alipiga kelele akainua mkonga wake juu, na Rose alipokuwa ameinua macho yake kuchungulia akawashuhudia wawindaji haramu wakiwa hapo kwenye gari lao na bunduki kubwa ya kuwindia wanyama. Mlango wa gari huo ulifunguliwa, akashuka mwanaume raia wa kizungu akiwa na kofia kubwa kichwani mwake, akiwa amevaa kaptura na mabuti makubwa miguuni, mdomoni akiwa na kipande cha sigara ndefu akipuliza moshi mwingi kupitia puani. "That elephant must die. Shoot him again." Akimaanisha kwamba yule tembo lazima afe. Mrusheni tena risasi. Alitoa amri kwa lugha yake ya Kiingereza. Upande mwingine, kwenye jumba la rais Ikulu, msafara mkuu wa nchi uliingia na maafisa usalama na walinzi wa rais na familia yake walifunguliwa milango ya magari. Rais Gama na mkewe Diana na watoto wao na wanafamilia wengine waliotoka safarini huku wakipigiwa saruti. Karosi, mtoto wa mwisho kabisa kwenye familia hiyo yenye watoto watatu, alitoka ndani ya gari huku akiwa amejishika shavuni akigulia maumivu kutokana na kofi zilizokuwa amezabwa na kakake mkubwa Andrea. Akipokelewa na mchumba wake, binti wa waziri mkuu aitwaye Waivone, ambaye alikuwa akimsubiri. "Karibu tena nyumbani my love." Waivone alimfuata akamkumbatia, lakini Karosi hakutoa ushirikiano. "Asante Waivone. Mbona upo hivyo?" "Nipo sawa tu. Shavuni umevimba, imekuwaje tena?" "Kwa hivyo tafadhali hebu niache. Nahitajika kuwa peke yangu kwa sasa hivi."
Alimjibu mchumba wake akimpita na kuelekea ndani. Carlos, Carlos, nimekuja hapa nyumbani kwenu kwa ajili yako wewe. Mbona nifanyie hivyo? Waivone alimuita kibaka amejishika mikono kiunoni. Carlos alipokuwa ameingia ndani ya jumba lao hilo la kifahari, alipita sebuleni na kupitiza moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Alijifungia kwa ufunguo kwa ndani akawa amekaa kitandani kujinamia. Hiki ni nini? Kwa nini baba hapendi kuwasikiliza wananchi maskini wanaohitaji? Kulikuwa na ulazima gani wa kutumia nguvu namna ile na kuwaumiza? Japo ni baba yangu, lakini siwezi kabisa kukubaliana naye katika hili. Aliongea peke yake, na wakati huo huo mlango wa chumba chake ulibishwa hodi. Akanyamaza bila kujibu chochote kile kwa sababu alibisha hodi, alibisha kimya kimya bila hata kuzungumza. It is me, your mom. Open the door, Carlos. Akamwonyesha kama ni mama yako, fungua mlango Carlos. I don't want to talk with anyone, mom. Just wanna be alone. Akamwonyesha kama sitaki kuongea na wewe yule mama. Nataka tu kuwa mwenyewe. Carlos, sio mbili. Fungua mlango. Bidiana aliongea kwa mara nyingine tena. Carlos ilibidi ainuke na kwenda kumfungulia mamake mlango, alimkuta amesimama mlangoni. Naam, alitazama pembeni akiwa hataki mamake aone jinsi uso wake ulivyokuwa umevimba kwenye shavu la kulia kutokana na kofi alozabwa na kaka yake Andrea. Mamake akamshika usoni na kumgeuza kumtazama vizuri. Ungetumia dawa. Nipo sawa mama. Upo sawa wakati umevimba? Kidogo tu, sio sana. Ulikuwa umetoka kwenye gari ukaenda kufanya nini kule Carlos? Ungeumizwa au kuuawa je? Unadhani kwamba sisi kama wazazi wako tungelikuwa kwenye wakati gani Carlos? Mama, nikuulize kitu. Wewe na baba na watu wote mnajali sana kuhusu mimi, sio? Vipi kuhusu wale wananchi ambao waliokuwa wanapigwa na umizwa na askari kwa kuja kueleza shida zao? Nani ambaye anawajali na kulikuwa kuna haja gani ya kutumia nguvu? Wamevuna walichopanda Carlos. Sijapenda mama kilichofanyika. Sijapenda kabisa. Jambo lililokuwa linatakiwa kufanyika pale ni ndogo tu. Ni kuwasikiliza nilichokuwa nahitaji na sio. Hawe ni mdogo sana kwa umri na akili Carlos. Kuna mambo huwezi kuyaelewa kabisa. Sauti ya babake mzee Gama ilisikika ikimkatiza alipokuwa anamjibu mama yake. Wote wawili wakageuka na kumtazama mzee huyu aliyekuwa ameingilia maongezi yao. Baba, wewe ni rais, ulikuwa unapaswa kuwasikiliza wananchi na sio kuanza kuadhibu namna ile. Ulikuwa una uwezo wa kuzuia askari wasifanye vile. Haujui siasa Carlos. Hakuna wananchi pale, ni watu waliokuwa wamepangwa na wanasiasa wasioupenda utawala wangu walichafue. Wote wale ni wapinzani wangu tu. Na miaka zaidi ya 20 iliyopita aliyenitangulia kwenye madaraka haya ya urais aliwahi kujifanya na wapenda sana wananchi na kutoka kuwasikiliza. Unajua nini kilimpata? Alitandikwa risasi na hao wananchi akapoteza maisha yake. Nenda kapumzike, siku ukiwa mwanasiasa utaelewa nini kilichomo ndani na nje ya siasa. Rais Gama alimwambia mtoto wake huyo wa mwisho, akamshika begani na kumpiga picha kisha kama endelea safari yake. Zingatia aliyokuambia babako Carlos. Mama yake alimwambia huku wote wawili wakiwa wanaondoka na kumwacha amesimama pale pale. My love, Waivona alimuita Carlos akageuka kumtazama, lakini kabla hajajibu chochote kile mwanadada huyo alimfuata na kumkumbatia akiwa anasogeza midomo yake kwenye midomo ya Carlos ambaye alishindwa kuizuia. Akaifungua na kilichofuata baada ya hapo ilikuwa ni busu zito la mahaba lenye asili ya nchi ya Ufaransa ijulikanayo kwa jina la French Kiss. Waivone, Carlos ibidi amtoe mchumba wake huyo alikuwa amemng'ania kwenye midomo yake baada ya busu la sekunde chache. Carlos, what is the problem my love? Akamwonyesha kwamba Carlos ni tatizo mpenzi wangu. Alilalamika. We don't have to do this here. It's home, remember. Akamwonyesha kwamba hataki kufanya hapa. Ni nyumbani, kumbuka. Hakuna anayetuona Carlos. Baba na mama wameshaondoka. Come on. Akamwonyesha kwamba njoo. Waivona alimshika mkono na kumvuta Carlos ndani ya chumba chake kijana huyo, mchumba wake. Wawili hao wanaokaribia kufunga ndoa. Waivone, unataka kufanya nini? Humu ni chumbani kwangu. Nataka kuongea nawe Carlos. Kuna jambo nataka kukuambia kidogo. Jambo gani Waivone? Carlos, nakupenda sana. Sipendi kukuona ukiwa kwenye masikitiko, tafadhali. Alimshika usoni upande wa kushoto. Nakupenda pia Waivone. Naona alijua hilo. Alimjibu mchumba wake huyo huku wakiwa wameshikana mikono wamekaribiana vifua vyao wamegusana kabisa. Nataka tutoke out basi mimi na wewe. Twende mbali kabisa kabla siku ya harusi yetu. Tukapunge upepo. Tukatazame wanyama kama siku moja hivi. Hilo tu Waivone. Hilo tu Carlos. Nimemisi sana kuwa na wewe. Haina shida, nafikiri tungeenda kwenye mbuga ya wanyama kwa sababu napenda sana wanyama. Sawa, ngoja basi nikawaambie wazazi wangu, niwaage na wewe umwambie baba na mama yako, alafu tupewe ulinzi wa kutosha twende zetu kwa mbali, mimi na wewe wawili tu. Sasa hapo tutakuwa tumeenda wawili tu, tutakuwa tumeenda kikosi kizima Waivone. Hamna, ni si ulinzi tu. Hatuwezi kutembea peke yetu Carlos. Na wewe unalijua hilo. Nataka tuende wawili tu mimi na wewe. Bila askari wala mlinzi yoyote yule, wala una usalama yoyote, just the two of us. Akamaanisha kwamba wawili sisi tu. Carlos, ni ngumu. Kwa ajili ya usalama wetu. Hilo haliwezekana. Licha ya hivyo, wewe ni mtoto wa rais na mimi ni wa waziri. Waziri mkuu, kamwe hatuwezi kabisa kutembea wenyewe wawili. Hakuna wazazi wote katika kama na hilo. Nimechoka kila mahali nikiongozana na kundi la watu.
Ni lini nitakapokuwa na uhuru wa peke yangu tu? Kama hutaki kwenda nami basi nitaenda mwenyewe peke yangu Yvonne. Karosi, sikulazimisha Yvonne, usijali. Sawa, nimekubali. Lakini tuondoke na jiondokaje bila kuaga? Itabidi tutoroke tu Yvonne. Karosi, tutoroke? Yvonne akashangazwa na kauli ya Karosi, mchumba wake. Upande wa pili kwenye chumba cha ofisi ya rais, mzee Gama alikuwa kwenye kiti chake akipitia pitia nyaraka kadhaa muhimu alizokuwa ameletewa na katibu wake mkuu. Baba, mtoto wake wa kwanza na mkubwa Andrea alisimama mbele ya mlango wake akiingia bila kubisha hodi. Andrea, unasemaje? Nadhani unaniona kwamba nina kazi hapa. Na kuona ile nimekuja kukukumbusha kuhusu ile ahadi uliyonipatia. Ipi? Hebu nikumbushe, nimesahau. Nina shida na dola milioni 1 baba, na kazi nazo. Alikitaja kiasi cha pesa ambacho ni zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Hujawahi kuniambia kazi unataka kuifanya kwa hizo pesa. Lakini baba, ukiona na kuomba pesa nyingi basi ujue kwamba kuna jambo zuri na la muhimu sana ambalo nataka kulifanya. Sio lazima nilitaje, ila utalijua tu baadaye nitakapolimaliza. Nataka uone matokeo na sio mipango na maneno yangu tu. Andrea akamjibu baba yake ambaye alimtizama na kuweka sawa miwani yake machoni bila kumjibu chochote kile, kisha akashika simu ya mezani iliyo kando yake na kuipiga. Mheshimiwa Rais, nikusaidie nini wakati huu? Sauti ya katibu wake mkuu wa ikulu ya rais ikamesikia kwenye simu. Idhinisha utoaji wa pesa dola milioni 2 sasa hivi kutoka kwenye benki kuu ziingizwe kwenye akaunti ya kijana wangu mkubwa Andrea. Sawa Mheshimiwa Rais. Hilo litafanyika ndani ya dakika chache tu. Katibu wake alijibu. Rais akawa amekata simu na kumtazama kijana wake Andrea akatikisa kichwa. Asante sana baba. Andrea alitabasamu akageuka na kutaka kutoka ofisini kwa baba yake. Andrea aliitwa tena na kugeuka kumtazama baba yake. Naam baba. Akishamaliza mafunzo yako ya kikamilifu, kila unalokuwa unaliona hapa leo hii litakuwa la kwako miaka michache ijayo. Wewe ndiye mtoto ninayekutegemea kupokea kijiti changu. Wewe ndio unaendana na mimi baba yako. Kimaono na kifikra tofauti kabisa na mdogo wako Karosi. Yeye kila wakati mtu wa kupinga pinga tu. Usijali baba, daima mimi nipo upande wako na sio mimi tu. Hata mama, hata Adela. Huyo Karosi ni mdogo na hawezi kabisa kukusumbua. Mimi kama kaka yake na mkubwa kwake nitahakikisha kwamba namnyosha mpaka ananyoka na kupita njia ambayo wanafamilia wengine wote tunapita. Sitaki kukuangusha. Naitwa Andrea Andreas Gama, rais ajaye wa nchi pindi babake atakapokuwa madaraka. Salute. Kijana huyo alimpigia babake saluti ya heshima. Mzee Gama akatabasamu. Unaweza kwenda, kila kitu kwenye nchi ni chako. Rais Gama alimwambia kijana wake huyo mwenye umri wa miaka 30, akatikisa kichwa na kutoka taratibu ofisini kwa baba yake. Upande mwingine kijijini Mbugani bado kulikuwa kuna taharuki. Wawindaji haramu wanaume wanne wenyeji na mzungu mmoja ambaye ndiye alikuwa amewapa kazi hiyo walishuka kwenye gari waliokuwa wamekuja nalo wakiwa na bunduki nzito nzito za kuwindia, wakiwa wanamfuatilia tembo huyo wakitaka kumuwinda, lengo likiwa ni kumuua na kuchukua meno yake yote mawili, la kulia na kushoto, yenye thamani ya mamilioni ya pesa ili wakayauze. Kimbia! Rosa kama amempigia tembo kelele alipokuwa amegundua kwamba mnyama huyo anataka auawe. Tembo huyo mkubwa aliinua mkonga wake juu akipiga makelele akiwa hataki kuondoka mwenyewe. Msichana ikabidi ampige pige nyuma kwenye makalio kumsukuma tembo akaanza kukimbia baada ya kulazimishwa. Shoot! Mzungu aliwaamrisha vijana wake wenyeji ambao walikuwa wamenyosha bunduki zao kutaka kumtwanga risasi tembo huyo. Hapana! Rosa akajitokeza na kusimama mbele yake kumkinga tembo huyo asiuawe. Wewe msichana, toka hapo mbele. Aliamrishwa na mmoja kati ya wale wawindaji haramu. Jamaa mmoja. Mkitaka kunipiga, nipigeni mimi kwanza. Hamwezi kumuua tembo, kosa lake ni nini? Akauliza nao kuchelewa, akainama haraka sana na kuchota nyasi kwa mikono kikiwa ni kitendo cha sekunde tu, akamwagia usoni, kisha naye akawa ameanza kukimbia baada ya kuhakikisha tembo ameshaondoka kwenye hatari. Arrest her alive, akimaanisha mkamateni akiwa hai. Mzungu aliwaamrisha, wakaanza kumkimbiza ili wamkamate. Baada ya kuwapotezea mwindo yao vijana hao watatu wakitangulia, akabaki mzungu na kijana mmoja. Mzungu huyo mwenye hasira akampokonya bunduki kijana aliyebaki naye na kumlenga msichana huyo kwa umakini mkubwa sana wakati akiwa anakimbizwa na kuachia risasi iliyoruka na kumpata kwenye mguu wa kushoto. Rosa akashindwa kuendelea kukimbia baada ya kushambuliwa kwa risasi, akaanguka mzima mzima mpaka chini sakafuni. Kifudifudi. Wale vijana watatu waliokuwa wakimkimbiza wakampata na kumkamata. Msichana Rosie alibebwa juu juu na wawindaji hao haramu kama mzigo wa kuni, huku mguu wake wa kushoto ukivuja damu kutokana na risasi kwa mashambulio ambayo iliingia upande mmoja na kutokea upande mwingine, haikubaki ndani ya mfupa wake. Mzungu ambaye ndiye kiongozi wa operesheni hiyo ya kuwinda tembo, kuwaua na kuwakata meno yao kwa ajili ya biashara, alisogea akiwa na yule kijana mwingine ambaye alikuwa amebaki naye. Wakamleta Rosie na kumbwaga chini mzima mzima kama mzigo puu. Akakunja uso wake kutokana na maumivu ya jeraha lake la mguuni ambayo hata wala hawakuyajali. Wakamnyoshea bunduki na kumweka chini ya ulinzi asije akajaribu kutoroka.
Unasubiruje kuniharibia windo yangu we binti ngajinga? Mzungu kama ameongea Kiswahili cha kuungaunga huku akiwa anatupa chini kipande cha sigara yake kilichobakia na kuikanyaga kanyaga kwa buti lake kubwa. Kwa nini mlitaka kumuua tembo, amewakosea nini? Rosa kama ameuliza akiwa ameshikilia mguu wake uliokuwa umejeruhiwa. Wakitazamana wote watano na kuanza kuangua kicheko cha kejeli, kisha mzungu akanyosha mikono kuwanyamazisha. Umenifukuzisha windo yangu, ile ni sawa na kufukuzisha milioni nyingi sana ya pesa. Sasa nitakufanya kitu haiko nzuri. Kamata huyu msichana ya porini, funga kamba, peleka kwenye gari. Itatuonyesha wapi tembo ilipo. Mzungu huyo raia wa nchi ya Uingereza aliwaamrisha wale vijana wake wenyeji wakamshika Rose na kumfunga kamba, wakamuinua na kuanza kumpeleka kwenye gari lao hilo walilokuwa wanalitumia kwenye shughuli zao za uwindaji haramu za wanyamapori ambao ni rasilimali ya taifa. Mnanipeleka wapi? Niacheni. Alipiga makelele akijaribu kujitetea, lakini asingeweza kufanya hivyo mbele ya wanaume hao wanne wenye nguvu. Waliomshika tena na kumfunga kamba mikononi. Wakamuingiza ndani ya gari mzungu ambaye bado alikuwa na hasira ya kupotezewa mawindo yake ambayo yangemletea pesa nyingi. Alikuwa mwisho kuingia ndani ya gari hilo ambalo liliondoka kwa kasi likitembea zaidi ya kilomita 1 kisha likasimama mbele ya kambi ya muda ya wawindaji hao ambao hawakuwa peke yao. Kulikuwa na vijana wengine wenyeji takriban 10 wakiendelea mafunzo ya kutumia bunduki kwa ajili ya kazi hiyo ya kuwinda wanyamapori. Mafunzo ya asili yakiendeshwa na mzungu huyo ambaye ndiye kiongozi wa operesheni zote za uwindaji haramu wa wanyama. Wakiwa wameweka mahema kwa ajili ya kulala na kukiwa na magari mengine mawili kwa ajili ya shughuli hiyo. Lililokuwa amekuja nalo lilikuwa ni gari la tatu. Lilozalishwa ndani ya gari akiwa ameshikiliwa na mzungu kwa elekezo wamuingize msichana huyo kwenye hema lake analolala. Wakamsukumia humo ndani ya hema la mzungu. Kiongozi wao ambaye alibaki nje akitembea tembea, wote wakiwa wamesimama na mtazama. Vijana 15 wakiwa wanasubiri neno kutoka kwake mzungu huyo. Bosi amesema hivi, anaingia kwanza kumshughulikia yule msichana mpaka amalize haja zake. Atakapomaliza na sisi tutamshughulikia kila mmoja, alafu tutamtwanga risasi na mwingine tutautupa kuporini. Yule kijana aliwaambia wenzake maagizo ya bosi. Safi sana, yani sijafanya mambo matamu siku nyingi sana huko porini, hata mademu ni bahati sana leo kuokota karembo huko porini. Mmoja alikuwa amefurahi kusikia hivyo, si yeye tu, wote walikuwa wamecheka wakipandisha pandisha suruali zao kuziweka sawa baada ya kusikia ofa hiyo kutoka kwa bosi wao mzungu. Upande mwingine, ndani ya jumba la kifahari la Rais Ikulu, wanafamilia walikuwa wamekusanyika mezani kwa pamoja, kukiwa kuna kila aina ya vyakula kizuri kwa macho na kitamu kwa kutamanika, pamoja na kila aina ya kinywaji. Rais Gama mwenyewe na mkewe Diana walikuwa wamekaa karibu karibu. Watoto wao Andrea na Adela walikuwa pembeni yao pamoja na wanafamilia wengine, huku vijakazi wakiendelea kuzunguka zunguka kuhakikisha kwamba hakuna kilichopungua mezani kwa familia ya rais. Karosi yuko wapi? Bi Diana akauliza. Sijui, atakuwa chumbani kwake. Adela dada wa Karosi akawa amejibu. Hata Ivone mchumbaki pia simuoni. Hebu nenda kawafuate waite waje kula mezani hapa. Mama bwana, kama hawana njaa si watakuja tu kula kwa wakati wao. Adela kalalamika. Hebu sikiza cha mama yako na ukifanya na sio kwa mbishi mbishi hapa. Kakake Andrea kama mkazia macho. Adela kainuka kwenye kiti chake akiwa amekasirika na kwenda chumbani kwa Karosi kumuita. Alipokuwa amefika alibisha hodi mara kadhaa bila kufunguliwa mlango. Akaamua kufungua taratibu na kuchungulia ndani chumbani. Hakumwona ndugu yake wala mchumba huyo wa ndugu yake. Hawatakuwa wameenda wapi? Alijiuliza mwenyewe na kufunga mlango na kurejea sebuleni mpaka kwenye meza ya chakula. Wako wapi sasa? Mamake alikuwa amemuuliza. Bwana we, hawapo, mimi na kula zangu, mnanisumbua tu hapa. Hawapo, wameenda wapi? Sijui. Adela alikuwa amekaa kwenye kiti chake, kaka yake Andrea kama amesimama akitaka kwenda kutazama vizuri. Wakati wa mlinzi bodyguard mkuu wa Rais Jenerali Mbasha alikuja kwa mwendo haraka haraka na kusimama karibu na rais. Mheshimiwa Rais, kuna tatizo. Tatizo gani hilo? Mtoto wako Carlos pamoja na mchumba wake wametoroka ndani ya ikulu. Wametoroka? Wametorokaje? Torokaje dada? Bi Diana kama ameuliza kwa mshangao kweli kweli. Wameondoka bila ulinzi wote ule, wakijifanya ni wana usalama. Tulipokuwa tumewagundua tulikuwa tumeshachelewa, ila tumetuma tayari askari wanaofuata huko walipoenda. Wana usalama wako wapi? Askari wako wapi? Makomando wako wapi mpaka mtoto wangu mimi anaondoka bila ulinzi wote ndani? Huo ni uzembe. Rais Gama alikasirika kama amepiga ngumi meza kwa hasira kweli kweli. Samahani Mheshimiwa Rais, mlinzi wake mkuu alinamisha kichwa chake kuomba radhi na wana usalama wote. Namtaka mwanangu hapa nyumbani sasa hivi. Bi Diana naye akawa ameongea kwa msisitizo. Wanausalama walitawanyika mbio mbio akitoka na kuingia kwenye magari yao tayari kwa kazi ya kwenda kumkimbiza mziwanda huyo wa rais ambaye ametoroka ndani ya jumba lao Ikulu kimya kimya bila kuaga. Upande wa pili, Carlos na mchumba wake wa Ivone walikuwa hapo kwenye gari kubwa akiwa amevaa suti kama maafisa wa usalama walizotumia kutoroka nazo ili wasijulikane. Sasa tupo huru. Carlos alikuwa ameshangilia huku akiwa ameshikilia usukani, Ivone akiwa amejawa na wasiwasi. Lakini na mashaka sana Carlos. Vipi kama jambo baya likitokea? Hakuna jambo baya litakalotokea huko, Ivone.
Upo na mimi hapa. Alimshika mkono mchumba wake huyo na kuubusu kwenye kiganja. Wiu wiu wiu, mara wakawa wamesikia ving'ora vya magari ya polisi. Walipotazama kwenye kioo cha pembeni wakaona msafara wa magari ya jeshi la polisi wakiwafukuza kwa nyuma. Oh, balaa hili sasa. Ondoa wasiwasi wa Yvonne my love. Nipo makini, hakuna jambo baya litakalotupata ukiwa uko na mimi. Jisikie upo salama sana. Carlos akamjibu kwa anaongeza mwendo wa kuyakimbia magari ya jeshi la polisi ambayo yalikuwa yako nyuma yao, yakiwafukuza kwa kasi, huku ving'ora vya magari yao vilikuwa vinapiga kelele na kuyafanya magari mengine ya abiria na binafsi barabarani kuyapisha. Tunakuomba mtu wa rais usimamishe gari kwa ajili ya usalama wako wewe mwenyewe. Usije ukapatwa na matatizo Carlos, tafadhali sana. Askari mmoja akaongea kwenye kipaza sauti akimuonya kijana huyo ambaye hakutaka hata kusimamisha gari zaidi ya kuendelea safari yake. Wakafika kwenye njia panda ya barabara hiyo kubwa na pana katikati ya jiji ambako taa za kuongoza magari barabarani za upande wao zilionyesha taa nyekundu kuwazuia wasivuke na magari ya upande mwingine alianza kupita. Carlos hakutaka kusimama kuzisubiri taa ziwaruhusu, alipitiliza moja kwa moja na alimanusura lori ambalo lilikuwa limeruhusiwa upande wake liwagonge, liwakosa kosa na magari ya jeshi la polisi. Ikabidi asimame kusubiri lilo na magari mengine yapite kwanza, maana yalikuwa yamechelewa, na ndipo alipokuwa amepoteza gari alilomo mtoto wa rais na msichana wa Yvonne ambalo halikuonekanika tena mbele yao. Kwenye jumba la rais, taharuki inatokea. Waziri Mkuu Bisekela na wasili na msafara wake wa magari zaidi ya 10 baada ya kusikia taarifa ya binti yake kutoroka na mtoto wa rais kuelekea kusikojulikana. Kuna habari gani kuhusu binti yangu Yvonne? Wameenda wapi na kijana wenu? Wameenda wapi na Carlos? Bisekela alimuuliza mwanamke mwenzake Bi Diana, mke wa rais. Wote hatujui, tunasubiri taarifa kutoka jeshi la polisi. Mtoto wako ni mjinga sana Diana. Anasubutu kufanya vitu vya kijinga kama hivi? Mambo ya hatari kabisa haya. Utajuaje kama ni binti yako aliyemshawishi kijana wangu? Usije ukathubutu kumtukana tena mtoto wangu Sekela. Chunga ulimi wako. Diana alimuonya mwanamke mwenzake huyo ambaye ni rafiki yake wa karibu. Ye Diana ndiye alikuwa amependekeza jina la Bisekela kwa mumewe na kumshawishi mpaka akampa wadhifa huo mkubwa kabisa kwenye uongozi wa tatu kutoka urais, kutokana na mahusiano ya kirafiki ya muda mrefu aliyokuwa nayo, na kikubwa zaidi mahusiano ya muda mrefu walionayo watoto wao Carlos na Yvonne. Kila kitu kitakuwa sawa Diana na Sekela, hakuna haja kulaumiana. Rais Gama aliingilia maongezi yao alipowakuta wakiwa wanatazamana kwa macho yasiyokuwa ya kawaida. Samahani Mheshimiwa Rais. Waziri Mkuu Bisekela alijibu huku akiwa anainamisha kichwa chini, na wakati huo mlinzi mkuu wa Rais Jenerali Mbasha alikuja mbio mbio. Mheshimiwa Rais, nimepokea simu kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi. Kuna habari gani Jenerali? Mtoto wangu wamempata? Wamempoteza, lakini amenihakikishia kwamba kabla jua halijazama mtoto wako Carlos atakuwa amesharudishwa hapa nyumbani yeye na mwenzake. Sihitaji maneno maneno Jenerali. Helikopta zipo, ndege zipo. Kwani zinafanya kazi gani? Hakikisheni kwamba anapatikana. Tangazeni kwenye vyombo vya habari, magazeti, maredio, televisheni, mitandao, yoyote yule atakayemuona mwanangu alipo aseme zawadi nono ya mamilioni ya pesa itatolewa kwa ajili yake. Mbona ni mbinu rahisi tu mpaka mimi niwape akili nini cha kufanya? Nini maana ya nyota mabegani na vyeo mlivyo navyo kama mnashindwa kushughulisha akili zenu? Samahani Mheshimiwa Rais, Jenerali Mbasha aliomba radhi. Sidhani kama jambo unalosema baba litasaidia kitu. Kitendo cha kumtangaza Carlos kwamba amepotea kwenye vyombo vya habari badala ya kutatua tatizo ni kuongeza tatizo. Andrea, mtoto wake mkubwa, alikuwa ameingilia maongezi yao. Una maana gani Andrea? Fafanua. Baba wewe una maadui wengi sana wasiokupenda ndani ya nchi na hata nje ya nchi pia. Vipi kama utakapotangaza utawapasha habari kwamba mtoto wako wa mwisho yupo nje ya nyumbani, tena bila ulinzi wote ule anaostahili kama mtoto wa mkuu wa nchi, na wakatumia mwanya huo kumsaka kwa udi na uvumba na kumteka nyara ili wakupate wewe, maana huwezi kuruhusu mtoto wako wa mwisho umpendee aumizwe au auawe. Kama mzazi lazima utafanya jambo lote ile, hata kama itakugharimu sana. Umesema ukweli Andrea. Jenerali Mbasha alikuwa ameongea huku Rais Gama akiwa anatikisa kichwa yeye na mkewe na Waziri Mkuu Bisekela. Unashaurije sasa mwanangu? Babake alimuuliza. Nachoshauri ni tutulie tu kimya kwa wakati huu, zuia mtu yeyote yule asiseme jambo hili linaloendelea nyumbani kuhusu Carlos, alafu tungoje mpaka leo usiku au mpaka asubuhi. Andrea, mpaka asubuhi mwanangu Carlos awe nje ya nyumbani kweli? Na binti yangu Yvonne je? Mbona ni muda mrefu sana? Tena hawana ulinzi wowote ule jamani. Mamake pamoja na Bisekela waliuliza kwa pamoja. Ni wakubwa wale, hakuna haja ya kuwazuia sana. Mimi mwenyewe nitashughulikia hilo kama Carlos asiporejea nyumbani mama. Ila taratibu usimuumize mdogo wako Andrea. Kaka ana wajibu wake kwa mdogo wake. Andrea alimjibu mama yake huku akiwa anatabasamu na kuacha akiwa amesimama kwenye ngazi ya jumba hilo. Yeye akawa ameingia kwenye gari lake la kifahari pamoja na kikosi cha walinzi wake na kuondoka kwa kasi na msafara wake wa magari 8.
Fanya kama nilivyokushauri mwanangu Andrea. Hakikisha taarifa za kuondoka kwa mwanangu nyumbani bila ulinzi wote ule inaishia humu ndani. Rais Gama alimwambia Jenerali Mbasha. Sawa Mheshimiwa Rais. Mlinzi wake huyo alijibu kwa kuwa anapiga saluti ya kiaskari. Upande mwingine mbugani, bado msichana Rose alikuwa yuko ndani ya hema la mzungu, kiongozi wa wawindaji haramu ambaye alikuwa ameingia na kuvua kaptula yake akiwa na lengo la kumbaka. Beautiful girl, alizungumza akimpapasa papasa msichana huyo ambaye asingeweza kufanya chochote kile kwa sababu alifungwa kamba mikononi na alikuwa anaonyesha kwamba msichana mrembo. Niache. Asikuache, leo lazima nilale na wewe. Ilionekana kwamba iko tamu sana eh. Alimwambia kwa anataka kumvua nguo yake ya magome ya miti aliyokuwa amejifunga. Nimekwambia niache baba, staki. Utataka tukuja hapa. Mzungu huyo aliongea Kiswahili cha kubabaisha, alimjibu na kumshika kwa nguvu akitaka kumbaka. Rose hakukubali kirahisi, akaanza kuhangaika kutaka kujinasua na mwishowe akamng'ata begani kwa nguvu. Mzungu akapiga mayowe makali ya maumivu mpaka vijana wake wakaja mbio mbio na kufungua hema lake hilo. Kuna nini bosi? Walimuuliza. Kamateni hii sichana, shika miguu na mikono nifanye nalotaka. Imeng'ata meno basi itanitambua mimi. Aliongea kwa hasira sana na kumzaba kofi la shavuni msichana huyo. Vijana wake akamshika Rose miguu na mikono yote asiweze kujitetea, na mwingine akawa amemfunga mdomo kwa kitambaa. Mzungu huyo akaanza kuvua kaptula ili ambake kwa msaada wa vijana wake, lakini kabla hajaanza zoezi hilo, mara ghafla wakasikia kishindo kikubwa kana kwamba kuna tetemeko la ardhi. Walipochungulia nje, macho yaliwatoka waliposhuhudia kundi kubwa la tembo wakubwa takriban 50 likija kwenye kambi yao. Mkuu, tumekwisha. Mmoja wa vijana hao wenyeji walio chini ya mzungu huyo raia wa nchi ya Uingereza aliongea. Wote wakiwa wamekodoa macho wakitazama kikosi cha tembo hao wakubwa kikija upande huo walipokuwa wamepiga kambi kwa kasi ya upepo wa kisulisuli. Mnasubiri nini? Chukueni bunduki zenu, piga hao tembo. Mzungu aliwaamrisha mmoja mmoja, akawahi kukimbilia kwenye hema waliokuwa na hifadhi silaha zote, huku wengine wakiwa na sita. Tembo mmoja mkubwa aliyekuwa ametangulia mbele alipita na hema hilo la silaha na kukanyaga kanyaga. Vilio vya maumivu kwa kijana huyo mwenyeji kilisikika akikanyagwa humo humo ndani ya hema alipokuwa ameingia nayo kutoka tena. Wengine ilibidi waanze kukimbia ovyo ovyo, akiwemo yule mzungu ambaye kaptula yake ilikuwa inataka kumporomoka mwilini mwake wakati alipokuwa anajaribu kukimbia. Tembo aliyekuwa ameongoza msafara huo ni yule yule ambaye alikuwa amesaidiwa na msichana Rose alipokuwa anataka kuuawa na wanakijiji na baadaye majangili hao. Alisogea kwenye kila hema na kuingiza mkonge wake kunusa, akimtafuta Rose ambaye alikuwa yuko ndani ya hema moja la mzungu, akishindwa kujiinua kutokana na kamba alizokuwa amefungwa mikono, akiachwa amelala kifudifudi baada ya kubwagwa na majangili yao. Mkonge ule tembo uliingia kwenye hema hilo na kunusanusa ndani na ndipo harufu yake ikajulikana. Hema likafunuliwa na kutupwa pembeni. Msichana huyo akaonekanika chini amelala kifudifudi. Akainuka na uso wake na kutabasamu alipokuwa amemshuhudia yule tembo amesimama mbele yake. Wewe ni tembo mzuri sana, alimsifia tembo huyo ambaye alinua mkonge wake juu na kupiga kelele, kisha akawa ameshusha na kumsaidia Rose kuinuka. Aliposimama akajisogeza kwenye ncha ya jino la tembo huyo na kuitumia kukata kamba alizokuwa amefungwa mikononi ambayo ilianguka chini. Akaukumbatia mkonge wa tembo huyu na kuubusubusu, lakini akasukuma pembeni na kuanguka chini. Tembo huyo akanyosha mkonge wake juu na kupiga kelele akiwa anakanyaga kanyaga chini kwa kishindo. Yule mzungu na vijana wake wenyeji walikuwa mita kadhaa mbali wamepanda juu ya miti wakishuhudia kinachoendelea kwenye kambi yao. Tembo wote walimfuatisha tembo huyo kwa kunyosha mikonge yao juu na ukanyaganyaga chini kwa kishindo, kisha wakakanyaga kanyaga mahema yaliyokuwa yamebaki ya majangili yao mpaka magari yao waliangusha chini na kuyakanyaga kanyaga kuyaharibu. What if? Akamaanisha kwamba la haula. Mzungu aliyamaki akibaki ameshika mikono kichwani akiwa yuko chini ya mti, wakati vitu vyote vyake vikiwa vinaharibiwa na kikosi hicho cha tembo waliokuja kumuokoa msichana wa msituni. Rose ambaye aliondoka naye taratibu baada ya kufanikisha zoezi la kumuokoa. Ndani ya jumba la rais Ikulu, Rais Gama alikuwa yuko chumbani kwake kitandani amejinamia, akiwa amejishika kidevuni, anajikuna ndevu zake chache zenye mvi nyeupe. Swala la mtoto wake wa mwisho Karosi bado lilikuwa linamuumiza kichwa. Masaka yake yameshakatika na sasa ilikuwa ni usiku, mtoto huyo hakurejea nyumbani bado. Swala halikuwa kuondoka kwa kijana huyo nje ya nyumbani, maana ni kawaida kutoka mara kwa mara, lakini jambo kubwa na la muhimu ni kuondoka kwake bila ulinzi wowote ule, bila kikosi cha wanausalama, jambo ambalo halijawahi kufanyika kwa mtoto yoyote ule au mwanafamilia familia hiyo ya mkuu wa nchi. Rais Gama alielewa fika namna jinsi ambavyo utawala wake dhalimu ulivyokuwa unaendesha nchi.
Akiwa hakujali maisha ya raia wa hali ya chini zaidi ya kuwapendelea tu matajiri na wanasiasa wenzake wanaomuunga mkono kwenye serikali yake. Wanasiasa ambao walikuwa wanapingana utawala wake wengi waliishia jela na wengine kupotea kusikojulikana kwa amri yake na kukutwa maiti zao kwenye sehemu tatanishi kama mtoni, baharini, porini na kadhalika. Usalama wa mtoto wake ndio lilikuwa ni jambo zito lililokuwa linamuumiza kichwa kila alipokuwa anakumbuka maadui ya kisiasa sasa wa vyama pinzani aliyokuwa amejitengenezea kutokana na matendo yake. Mke wake Diana aliingia taratibu chumbani, naye akiwa kimya amejawa na wasiwasi akasimama ukutani akimtizama mumewe. Kuna taarifa yote ile mpya kuhusu mtoto wetu? Alimuuliza mkewe. Mimi ndo kukuuliza wewe na sio wewe kuniuliza mimi. Mkewe alimjibu akiwa anasogea na kukaa kitandani pembeni mwa mumewe. Kukapita ukimya wa sekunde takriban 30 bila yote yule kati yao kuzungumza, na muda huo huo simu ya rais mkononi kaita. Hello Mheshimiwa Rais, samahani kwa kukusumbua. Ilikuwa ni mkuu wa jeshi la polisi IGP. Kuna habari gani mpya? Hakuna habari njema hapa. Tumejaribu kufuatia mawasiliano na mtoto wako Carlos na yule mchumba wake kwa kutumia mtandao wetu wa kipolisi. Tumewapata na tumegundua kwamba anaelekea upande wa mbuga za wanyama. Tuma kikosi wakatafutwa huko huko na warudishwe hapa Ikulu usiku huu huu. Kabla hujatoa amri, jambo hilo nimelifanya Mheshimiwa Rais. Na kuhakikisha kwamba kabla kujapambazuka kijana wako Carlos atakuwa yupo hapo nyumbani akiwa mzima wa afya. IGP aliongea na rais kama amemkatia simu na kuitupia pembeni. Habari gani hiyo mpya? Mkewe alimuuliza. Carlos anaelekea mbuga za wanyama usiku. Mbuga za wanyama? Ila Carlos jamani. Waga anawazaga nini kwenye akili yake lakini? Mbona anafanya mambo ya kipuuzi sana? Anafanya mambo ya kipuuzi namna hii? Bi Diana alikuwa anatikisa kichwa chake kwa masikitiko. Upande mwingine kwenye msitu mnene wa Marando, msitu wenye miti mirefu usiofikika kiurahisi, katikati ya msitu huo usiku mazoezi yalikuwa yakiendelea ya kupigana na matumizi ya silaha. Sio jeshi la serikali wala polisi, ila ni wanamgambo waliokuwa wamejikusanya kwa ajili ya kupingana na serikali. Kikosi hiko cha wanamgambo wanaojiita Freedom and Democracy Fighters FDF kilikuwa ni chama cha kawaida tu cha kisiasa cha kukosoa serikali na kupambana nayo kwenye uchaguzi mkuu wa ubunge, udiwani na uraisi, chama ambacho kilikitishia serikali amani baada ya kupendwa na wananchi na kutaka kushinda uchaguzi, jambo ambalo halikumpendeza Rais Gama, ambaye pamoja na kugaragazwa kwenye uchaguzi mkuu wa chama hicho alitumia madaraka yake kubadili matokeo kisirisiri, jambo ambalo viongozi wa chama hicho pinzani na wafuasi wao wengi nchini ambao ni wananchi wa hali ya chini waligundua na kuandamana kutaka haki yao ya kura zilizokuwa zimeibiwa, lakini walishia kupigwa na kujeruhiwa na kuuawa na kiongozi mkuu wa chama hicho Bwana Janaki akiishia kuhukumiwa jela kifungo cha maisha kwa mashtaka ya kubambikiziwa ya uhaini na uasi na kutaka kuipindua serikali iliyopo madarakani. Wafuasi wake wengine ambao walisalimika walikimbilia msituni na kuungana kuunda kikundi cha wanamgambo kujaribu kupambana na serikali ya Rais Gama kwa mtutu wa bunduki baada ya mapambano kwa siasa za jukwani na kura kushindikana kutokana na mbinu chafu za mkuu huyo wa nchi aliye madarakani. Jenerali Chugu aliyeasi jeshi la serikali ambaye ni ndugu wa mwanasiasa Janaki ndiye alishika uongozi kundi hilo la wanamgambo kwa niaba ya kaka yake. Leo usiku alikuwa anasimamia mazoezi makali ya vijana takriban 100 wapya waliokuwa wamejiunga na kikundi hicho cha hiari kwa hiari zao wenyewe. Mkuu, simu yako inaita. Msaidizi wake alimletea simu. Ukipiga saluti jenerali kama amepokea simu na kuweka sikioni. Mkuu, kuna taarifa nimezipata za siri kwamba mtoto wa mwisho wa Rais Gama ametoroka Ikulu na anaelekea kwenye mbuga ya wanyama karibu na msitu huo kwenye kambi yetu. Yeye na mpenzi wake wako wawili tu. Taarifa nzuri sana. Kazi nzuri sana. Endelea kujulisha kile kinachoendelea ndani ya jeshi la polisi. Hakikisha kwamba hawakutambui kwamba upo upande wetu. Nipo makini sana jenerali, alijibu Jenerali Chuka kama amekata simu. Vijana, kuna operation kubwa ya kuifanya usiku huu ya kumnasa mtoto wa mwisho wa rais. Jiwekeni tayari, alitoa amri. Ndio mkuu. Wote walimuitikia wakipiga saluti ya kijeshi. Majira ya saa 4 usiku, gari kubwa la kifahari aina ya Toyota Land Cruiser V8 lilikuwa lipo kwenye barabara ya vumbi yenye mashimo mashimo ndani ya hifadhi ya wanyama yenye tembo wengi sana. Ndani alikuwepo kijana Carlos, mtoto wa rais na mchumba wake wa Yvonne, ambaye alishikwa na usingizi kutokana na uchovu wa safari ya kukimbizana kimbizana na jeshi la polisi kutwa nzima. Alimlalia kijana huyo begani ambaye alikuwa bado yupo macho, ameshika usukani akiendesha gari huku naye usingizi kimnyemelea nyemelea. Akaamua kulisimamisha gari na kujiegesha pale pale kwenye kiti cha gari ambalo alikuwa amelizima taa zote, akipiga miayo kukaribisha usingizi ambao ulishamchukua mpenziwe.
Na sasa kuna mtafuta, lakini kabla hajalala mara ghafla kikasikia kishindo kikubwa sana mpaka gari ikatikisika. Akafungua macho na kuwasha taa za gari na kuwashuhudia tembo wakubwa kwa wadogo wakiwa wanakatiza mbele barabarani kwa mstari. Wow! Alitabasamu Waivone naye akashtuka usingizini baada ya kusikia mtikisiko na kishindo kisichokuwa cha kawaida. Kuna nini Karosi? Tetemeko? Akauliza. Tazama mbele Waivone. Inavutia sana eti. Ui, naogopa Karosi. Tuondoke tu, tupo wapi kwani? Alishtuka baada ya kuwaona tembo kwa ukaribu, akajificha kifuani kwa mpenzi huyo kutokana na uoga. Tupo mbugani Waivone. Mbona unajificha tena? Alimcheka. Naogopa yale madudu, tuondoke Karosi. Si tembo wale jamani. Wanatukanyaga. Wara anagogovi na mtu wale mpaka uwachokoze. Hebu tushuke tukawatazame tupige nao picha. Nani mimi? Ah, usiku. Ah, kusishuki. Acha oga basi nashuka nisubiri humu ndani ya gari. Unaenda wapi Karosi? Wakikuwa mimi nitajibu nini mimi jamani? Usitoke na mbona niache peke yangu sasa humu ndani ya gari? Wewe si unaogopa? Baki mimi narudi. Karosi alijibu akishuka ndani ya gari na kumwacha Waivone akiwa amejikunyata kwa hofu. Kijana huyo mtoto wa mwisho wa Rais Gama akiwa na kamera yake mkononi akawa amesogelea karibu msafara wa tembo waliokuwa wanavuka barabara huku akipiga picha mnato, yani selfie. Waivone kwa hofu ya kubaki mwenyewe ndani ya gari kabidi naye pia atoke na kumkimbia kule kuliposimama. Karosi, vipi mbona umekuja huku? Kubaki peke yangu naogopa. Alimjibu huku kijana huyo akimvuta na kumsogeza karibu yake, wakapiga tena picha zingine huku nyuma yao tembo wakiendelea kupita kutoka upande mmoja barabara kwenda upande mwingine mpaka walipomalizika. Picha umezionaje baby? Nzuri, kumbe tembo hawazuru mtu Karosi. Wala hawazuru mtu hawa. Mpaka wewe ndio uanze ukorofi. Ni wanyama wanaopenda sana amani. Karosi akamshika mkono wa Ivone wakitembea kurudi kwenye gari huku akitazama picha hizo kwenye kamera na simu yake. Karosi alifanya gari kabla hajaingia, mara akawa amesikia hatua za kiumbe, kishindo kikiwa ni kidogo, akageuka. Ngoja kwanza Ivone. Alimtuliza mchumba wake na kisha yeye akawa amerudi kule kule alipokuwa ametokea, akifuatilia kishindo hicho cha hatua za mnyama na anapotokea. Karosi rudi, anaweza kuwa ni mnyama mkali, mimi naogopa mwenzio. Waivone akamuita akiwa amejawa na wasiwasi. Shh, tulia Ivone, usizungumze. Alimnyamazisha kwa kumuonyesha ishara ya kidole mdomoni, akafungua nyasi ndefu hivi za kichaka kutoka kwenye njia ile ile waliokuwa wametokea tembo na kukutana na tembo mdogo aliyekuwa amesauliwa akiwa anatembea kwa kujikongoja akichechemea, na mwisho alishindwa kuendelea na safari. Alianguka na kulala chini akinyosha mkonge wake juu akiwa analia. Nani? Waivone alikuja mbio mbio. Ni tembo mdogo. Maskini jamani, sasa mbona amemwacha? Ameumia anaonekana. Karosi alijibu kaka anamkagua tembo huyo na kukutana na jeraha kubwa kwenye mguu wake wa nyuma wa upande wa kushoto. Maskini tembo mzuri alafu mdogo tu jamani. Waivone akasikitika. Ngoja nijaribu kama naweza kumsaidia hapa na. Kabla Karosi amalize sentensi yake wakasikia sauti kali ya tembo nyuma yao. Walipogeuka na kumtazama wakakutana na tembo mkubwa ambaye alionekanika ndiye mama huyo tembo mtoto. Alianguka pale chini. Tembo huyo mkubwa alikuwa na hasira, akaanza kuwafuata baada ya kuwakuta akiwa amemshika mtoto wake. Ikabidi aanze kurudi kinyume nyume kwa hofu kwa Ivone akitetemeka. Kilomita takriban 5 kutokea eneo lilopo, magari matatu ya wanamgambo waasi wa Freedom and Democracy Fighters FDF yanaingia hifadhini kwa mwendo mkali na kusimama, kisha wanamgambo hao wanashuka wakiwa na bunduki nzito nzito mikononi na silaha nyingine ikiwemo mabomu, na mwisho kushuka alikuwa ni Jenerali Chugu, afisa wa zamani wa cheo cha juu kwenye jeshi aliyekuwa ameasi. Hakikisheni mnamkamata mtoto wa rais akiwa hai na mumlete hapa mikononi mwangu, sawa? Jenerali Chugu akatoa amri. Ndio mkuu. Walitikia kwa wakiwa wanapiga saluti. Tawanyika kila mtu nje yake. Aliongea. Wanamgambo takriban 20 wakaingia msituni mbugani kwa kazi maalum ya kumsaka mtoto wa Rais Gama, Karosi, aliyekuwa ndani ya mbuga hiyo ya wanyama wachache hasa tembo ambao serikali haijajumuisha rasmi kwenye mbuga ya taifa kutokana na wanyama wake wachache na vijiji vilivyokuwa vimekaliwa na watu wanaoizunguka. Upande wa pili wa mbuga hiyo hiyo, magari 6 ya jeshi yanawasili. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na jeshi la uokozi, askari wanashuka kwenye magari yao wakiwa na bunduki na tayari kwa kazi ya kwenda kumtafuta mtoto wa rais Karosi na mpenzi wa Ivone. Hakikisheni kijana Karosi anapatikana akiwa mzima na anarudishwa Ikulu bila kuumia mahali popote pale. Kamanda wa operation anatoa amri. Ndio mkuu. Walimwitikia kwa kumpigia saluti na kuingia ndani ya mbuga hiyo kwa pamoja, huku juu helikopta ya kijeshi ikitembea tembea na taa maalum za kumulika chini kujua kinachoendelea. Upande mwingine kwenye jumba la Rais Ikulu, Rais Gama, mkewe na wanafamilia wengine Walikuwa wamekusanyika kwa pamoja wakitazama kwenye televisheni jinsi ya operesheni ya kumsaka Carlos inavyoendelea, ikirushwa mubashara live kutokea mbugani. Bidiana akiwa amejawa na wasiwasi mwingi sana kwa kile alichokifanya Carlos atakaporejea nyumbani wala sitomsamehe. Rais Gama aliapa kwa sauti ya chini kwa anang'ata kalamu yake ya wino aliyokuwa ameshika mkononi. Maombi yangu mwanangu Carlos apatikane akiwa mzima jamani, usije ukaumizwa. Bidiana mama wa kijana yule alikuwa anaongea kwa wasiwasi akisari kimoyomoyo, huku mikononi akiwa ameshika Rosali. Carlos na mpenzi wa Yvonne walikuwa wanarudi kinyume nyuma wakati tembo mkubwa, mama wa yule tembo mtoto aliyekuwa amemwokota, akiwafuata kwa hasira baada ya kuwakuta wakiwa wamemshika mtoto wake, jambo ambalo kwake ni kosa kubwa sana kuthubutu kumshika mtoto wake. Mungu wangu, nilikwambia mimi Carlos, ungemwacha tu huyo tembo mdogo. Ona sasa tunakufa, kitukanyaga tu huyo tembo mkubwa tutabaki chapati tu. Nyumbani utafanyaje jamani Carlos? Yvonne alitetemeka. Carlos akamshika mkono msichana kwa nguvu ili asije akajaribu kukimbia. Tulia, usiogope Yvonne. Usije ukajaribu kukimbia. Sasa si tutakufa sasa, tukimbie he. Mama Tembo, sisi tulikuwa tunajaribu tu kumsaidia mtoto wako, wala hata hatukuwa na lengo baya la kumuumiza au kumdhuru, hapana. Alimuongelesha tembo ambaye alikuwa anazidi kuwasogelea akiwa amejawa na hasira. Sasa Carlos, huyu tembo kwani anaelewa lugha yetu mpaka eti unamuongelesha? Najaribu tu. Niliwahi kusikia kwamba wanyama wanatuelewa na wanatusikia, la kuongea tu ndo aga hawezi, yani kutujibu sisi. Carlos akaongea wakati huo tembo alikuwa anakaribia kwa anatetemesha tetemesha mkonga wake kutokana na hasira aliyokuwa nayo mpaka macho yake yakawa sio ya kawaida. Tumekwisha Carlos. Tufumbe macho hapa, tunahesabu 1 mpaka 5 alafu tukimbie. Kama usisubutu kuacha mkono wangu Yvonne. Sawa Carlos. Yvonne akajaribu akitetemeka. Wawili hao wapendanao wakafumba macho yao. 1 2 3 4 5. Walihesabu pamoja na kugeuka akaanza kukimbia. Tembo hakuwaacha, akaanza kuwafukuza nyuma nyuma akikusudia kuwakanyaga kanyaga pindi tu atakapokuwa amewapata kama ilivyo kawaida yake. Jeuri yake yote ipo kwenye miguu na uzito mkubwa aliokuwa nao hatari nyingi sana. Kimbia Yvonne, kimbia! Nimechoka Carlos. Mguu unaniuma. Akalalamika huku anachechemea. Carlos akamchota mzima mzima na kumbeba mgongoni akikimbia kwa tabu kutokana na uzito wa msichana huyo. Tembo akiwa nyuma yao anawafuata, na ndipo walipojikuta akigongana na mtu mbele yao ambaye hawakumuona kutokana na giza. Walianguka wote chini, wao wawili na mtu huyo wa tatu. Mtu huyo akainuka na kuchomoa kisu akiwaoneshea, wakashtuka sana. Ninyi ni akina nani? Msichana huyo akauliza, wewe ni nani? Carlos akamuuliza, yeye na Yvonne wakiwa wanashangaa kumuona msichana katika mazingira hayo porini usiku wa mbugani. Nijibu ninyi ni akina nani na mnafanya nini huko porini? Eh? Aliuliza tena, na tembo alipokuwa amekaribia msichana huyo aligeuka na kumnyoshea mkono. Tembo huyo mkubwa akafunga breki na kusimama mbele yake bila hata kumgusa. Yvonne na Carlos wakabaki wametoa macho, anashangaa jinsi msichana huyo alivyomzuia tembo huyo bila hata kumgusa kwa kumnyoshea mkono tu, kisha akawageukia wale wao waliokuwa wanatazamana wakikosa majibu ya maswali ya walichokuwa nakiona mbele yao. Upande mwingine, nyasi zilikatwa katwa kwa sime na majambia kufungua njia. Wanamgambo wa kundi la FDF wakiongozwa na Jenerali Chugu wakiendelea kuchanja mbuga kuingia ndani zaidi ya mbuga kumtafuta mtoto wa rais Carlos, huku wakiwa na bunduki zao za kivita wakiwa makini sana hatua kwa hatua kuhakikisha wanamnasa kijana huyo ambaye atakuwa ni mateka muhimu sana kwao kama njia ya kumfikia Rais Gama ambaye ndiye mtu aliyemkusudia. Mkuu, mmoja wa wanamgambo ambaye alikuwa amepita njia nyingine alikuja mbio mbio. Kuna taarifa gani? Jenerali akamuuliza. Tupitie upande huu hapa, kuna kitu ambacho nimekiona. Aliwaambia. Waligeuza uelekeo na kumfuata, wakatembea mita kadhaa na kutokea kwenye barabara ya vumbi yenye tope tope na mashimo mashimo. Alama za matairi ya gari zimko. Inaonekana gari limepita muda sio mrefu eneo hili. Mwanamgambo huyo aliwaonesha Jenerali Chugu, akatikisa kichwa na kuwataka wote waanze kufuata barabara kwa mwendo haraka sana, akitembea zaidi ya mita 500 mbele, na ndipo alipoliona gari likiwa limesimama tena likionekanika ni gari la serikali kubwa la kifahari lenye namba maalum za usajili ni plate number. Wote wakatoa bunduki zao na kulizunguka gari hilo wakiliweka chini ya ulinzi. Jenerali alikagua kama kuna watu ndani, lakini hakukuwa na mtu yote ule. Lazima atakuwa hako mbali na maeneo haya. Tawanyika kila upande tu atafute haraka sana. Alitoa amri wote wakatawanyika wakienda kila mmoja upande wake. Msako ukaendelea kumtafuta mtoto wa rais Carlos na mpenzi wa Yvonne. Yeye mwenyewe akabaki na vijana wawili, akaonesha ishara wavunje vioo vya gari hilo. Wakavunja, akaingiza mkono na kuchukua simu ambayo ilikuwa imeachwa ndani, ambayo ilikuwa ya msichana wa Yvonne, akaifungua na kuipiga moja kwa moja.
Upande mwingine, askari wa jeshi la polisi, jeshi la uokozi nao walikuwa wanazidi kuchanja mbuga kuingia ndani kabisa ya hifadhi, huku wakisaidiwa na mbwa maalum wa jeshi wenye uwezo mkubwa wa kunusa kuliko mbwa wa kawaida wa nyumbani, tena wakiwa na mafunzo maalum ya kijeshi. Kwenye jumba la rais Ikulu watu walikuwa hawajalala, si rais wala mke wala wanafamilia na wanausalama. Waziri Mkuu Bisekela hakuondoka, alibaki anasubiri kujua hatima binti yake Yvonne ambaye pamoja na Karosi wote wawili walipigiwa simu sana nyingi, lakini hakuna aliyekuwa amepokea kati yao. Makamanda wa jeshi wakiendelea kutazama operesheni yao kumtafuta mtoto wa rais Karosi kupitia kwenye televisheni. Simu ya Waziri Mkuu Bisekela iliita. Jamani, binti yangu Yvonne anapiga. Alifurahia na kuitoa, wote wakamgeukia wakimuonyesha ishara kwamba aweke sauti ya juu na loudspeaker ili wasikie atakachokizungumza binti huyo. Wote wakanyamaza kimya kusikiliza. Natumaini wote mpo hapo mnanisikia. Jenerali Chugu hapa, naongea wa kikosi cha wanamgambo wa Freedom and Democracy Fighters FDF. Napenda kuwapa taarifa tu kwamba mtoto wa rais na mpenzi wake wote tunao, tumewashikilia na wako salama kabisa na wala hatujawaumiza na hata hatutafanya hivyo mpaka hapo tutakapo tumepata kile tunachokitaka. Jenerali Chugu aliongea kupitia simu ya Yvonne binti wa waziri mkuu. Mnataka nini jamani? Nini ambacho mnachokitaka? Bisekela kaongea kwa hofu akielekezwa cha kuambiwa. Tunataka kuonana uso kwa uso na rais, yeye mwenyewe bila mtu yote, la sivyo ikishindikana basi hao vijana wawili tutajua ni cha kuwafanya. Sauti kasikika na simu ikawa imekatwa, wote wakatazamana huku Rais Gama akisimama akiwa amejawa na hasira sana. Makamanda mko hapo mnafanya nini na mtoto wangu ameshikiliwa? Potea kwenye uso wangu, tokeni! Rais Gama aliongea kwa hasira sana, ikabidi makamanda wote waondoke mbele yake huku akiwa anapiga saluti. Mbugani bado Carlos na Yvonne walikuwa wakitazamana na msichana wa porini wasiyemfahamu ambaye alijikuta akiwa anamuogopa jinsi alivyo, akiwa amevaa nguo za kutengeneza kwa magome ya miti ambaye alikuwa ameweka chini ya ulinzi kwa kisu chake kirefu cha kuchonga na mawe. Mmemfanyia nini tembo? Niambieni, aliuliza. Hatujafanya kitu chochote kile. Wewe ni nani? Karosi akarudisha swali. Tembo ana akili timamu, haiwezekani alitaki kuwazuru hivi bila kumfanya kitu chochote kile. Mmekuja kuinda tembo mwaue kama wale wengine, si ndio? Hapana, hapana, hapana. Tulikuwa tumemshika mtoto wake, yani mtoto wa tembo ndo huyu, mama yake kama ametuona. Yvonne alijibu akitetemeka. Kwa nini mmshike mtoto wa tembo? Nani kawaruhusu? Mlikuwa mna mpango naye upi labda? Aliumia. Ana kidonda mguuni ndo maana. Karosi kama amejibu. Mnadanganya. Hebu simameni twendeni huko. Alionyesha akiendelea kuwaonesha kisu, wakasema kwa wasiwasi na kaanza kuwapeleka akiwataka wamuoneshe huyo mtoto wa tembo wanayemzungumzia. Wakitangulia mbele, msichana huyo wa porini akiwa yuko nyuma yao na nyuma kabisa tembo mkubwa akiwa anawafuata. Wakafika mpaka pale alipomwacha mtoto wa tembo, wakimkuta amelala pale pale. Ikabidi msichana huyo wa porini achuchumae na kumtizama. Akaona jeraha kwenye mguu wa mnyama huyo ambaye alikuwa amejichoma kwenye mti. Si unamuona ameumia huyo tembo, ndo maana tulikuwa tunataka tumsaidie. Karosi alimwambia msichana huyo ambaye alitazama na kutafuta majani ambayo anayajua mwenyewe bila kuongea kitu chochote kile, na kuyasagasaga akitoa utomvu utomvu wake na kuanza kumpaka tembo huyo kwenye kidonda, huku mama yake akitazama alivyokuwa anafanyia mtoto wake, akiishia kunyanyua tu mkonge wake na kumpapasa papasa mtoto wake alipokuwa analia kutokana na maumivu. Unaitwa nani na unafanya nini huku? Mbona ni msichana na upo maporini huku? Unaishije? Yvonne akamuuliza. Naishi kama mnavyoishi ninyi. Msichana huyo wa porini aliongea huku akiwa anamuinua tembo huyo na kumruhusu aondoke na mama yake. Mnaweza kuendelea safari yenu, aliwajibu huku naye akiwa anaondoka taratibu. Unaitwa nani samani? Karosi kama amemfuata nyuma nyuma. Haina haja kunijua jina langu. Na kabla Rosie hajamaliza sentensi yake, mlio mkali wa risasi kwa umesikika pa. Watu walishtuka, ni kule kule walipokuwa wanaelekea. Tembo alipiga makelele akigeuka nyuma. Alipokuwa ametoka ikabidi na wao pia wajifiche, ndipo aliposikia vishindo vya miguu ya watu wakiwa wanakuja upande huo. Naogopa, Yvonne akaongea akitetemeka. Shish, jamaa za Yvonne. Usizungumze, kila kitu kitakuwa sawa. Karosi alimwekea mkono kinywani akimzuia asizungumze. Mkuu, kumbe ni tembo bwana. Tuwaue? Ilisikika sauti ikiwa inauliza. Hapana. Hao tutawafuata wakati mwingine. Leo hatujaja hapa kwa ajili ya wanyama, si tembo, si swala, simba wala sisimizi. Leo tumekuja kwa ajili ya kumsaka mtoto wa rais na tumkamate na tuondoke naye akiwa hai. Sawa mkuu. Mazungumzo hayo waliyasikia wote watatu, lakini ni Carlos na Yvonne tu ndio waliokuwa wameelewa. Wamekuja kunitafuta mimi? Carlos akajiuliza. Tuko hapa jamani, njoni mtuchukue, ni sisi hapa jamani. Yvonne alisimama akinyosha mikono yake juu akijua ni askari wa kawaida waliokuwa wamekuja kuwatafuta. Yvonne! Carlos akashangaa, ikabidi naye ajitokeze baada ya msichana huyo kujisalimisha ukinyosha mikono juu. Rosie peke yake ndiye alikuwa amebaki amejificha. Ni mimi hapa, mnanitafuta. Alinyosha mkono na wanamgambo hao wakageuka na kumtazama wakiwa na hasira zao.
Safi sana. Hatimaye mateka tuliokuwa tunamtaka amejisalimisha mwenyewe mikononi mwetu. Jenerali Chugu, kiongozi wa wanamgambo wao, alitabasamu na ndipo Carlos alipohisi watu hao sio askari wa kawaida kutokana na sare zilizokuwa amevaa. Waivone akamshika mkono mchumba wake. Abe Carlos, twende tuwafuate tu, mimi nataka kuondoka huku porini, kuna mambo ya kutisha sana. Tumeingia chocha kikawa sio askari wa kawaida. Ni waasi hawa mpenzi wangu. Waasi? Waivone akauliza kwa mshtuko. Carlos akaitikia kutikisa kichwa. Rais na mchumba wako msije mkathubutu kukimbia, tutawapiga risasi. Simameni hapo hapo. Tunakuhitaji wewe ili tumpate baba yako. Nyosha mikono yenu juu. Waliamrisha, ikabidi waachane na kunyosha mikono yao juu kujisalimisha, na juu ilionekanika helikopta ikipita. Wanamgambo hao wakaitazama na kugundua kwamba ni ya jeshi. Kwa jumba la rais bado presha inapanda na kushuka mpaka usiku huo wa manane hakuna aliyekuwa amewaza kulala wala kusinzia, si wanafamilia wala na usalama. Rais Gama alibaki anatembea tembea huku na kule, akienda na kurudi, huku mkewe akiwa amekaa kwenye kochi kubwa amejinamia ametulia tu. Wote wamejawa na wasiwasi kuhusu mustakabali wa maisha ya watoto wao. Jamani, hebu muwapigie muulize wanataka kiasi gani cha pesa. Chochote tunachokitaka tuwape tu, ili mradi kwamba maisha ya mwanangu mimi na mwenzie yawe salama. Bidiana aliongea kwa kutikisa tikisa mguu. Tumejaribu mara kadhaa kuwapigia lakini hawapatikani kwenye simu ya Yvonne waliokuwa wanaitumia. Bado naendelea kusubiri, msihofu, kila kitu kitakuwa sawa tu. Mkuu wa majeshi Brigedia Jenerali Ndoro alijibu akiwa amefika kwenye ikulu kwa ajili ya kusimamia operesheni nzima ya kumwokoa kijana Carlos, mtoto wa rais ambaye kwa sasa hivi yuko mikononi mwa wanamgambo waasi wa FDF. Na wakati huo huo simu iliita. Safari ilikuwa ni kwa kutumia namba nyingine, ikipiga kwenye namba ya simu ya rais ambaye alipokea na kuweka sikioni. Mheshimiwa Rais, nini mnachotaka? Pesa kiasi gani? Akauliza kwa hasira sana. Hatuna shida na pesa. Tuna shida ya kuonana na wewe uso kwa uso. Mwacheni mwanangu kama mnataka kuonana na mimi na mje ikulu. Au njooni naye hapa. Tutazungumza hicho mnachokitaka. Hatuwezi kuja kuzungumzia hapo ikulu, lakini wenyewe tu wazi tu. Tunamhitaji kiongozi wetu Janaki uliyemfunga gerezani kwa kesi ya kubambikiziwa tu kwa sababu za maslahi yako mheshimiwa. Halafu tunakupa dakika 5 tu uamuru vikosi vyote ulivyovituma kuja huku mbugani viondoke mara moja, la sivyo tutamwangamiza mtoto wako na huyu mchumba wake aliye pamoja naye. Jenerali Chuga aliongea na kukata simu. Pumbavu pumbavu. Rais Gama aliongea kwa hasira na kutupa simu chini akibamiza chini, wote wakashtuka wakinamisha vichwa vyao chini, huku Andrea kaka Karosi akirudi kutoka alipokuwa huku akiwa amelewa. Kuna nini hapa tena jamani ndani? Kuna msiba huu dogo kafa? Aliuliza kilevi kana pepesuka pepesuka tu akitaka kuanguka. Wote akamgeukia na kumtazama mpaka baba na mama yake na makamanda wa jeshi akiwemo mkuu wa majeshi. Mamake alimfuata karibu na kumzaba kofi zito shavuni iliyokuwa limemwingia kisawa sawa. Mama, Andrea alijishika shavuni akiwa anaugulia. Mpumbavu wewe. Tunahangaika kuhusu mdogo wako halafu unakuja umelewa na kuongea upumbavu mbele ya watu wenye heshima zao. Potea haraka. Alikaripiwa akaondoka kimya kimya kwa mwendo wa kupepesuka, watu wote wakimtizama na kutikisa vichwa vyao kwa masikitiko. Upande mwingine kwenye mbuga ya wanyama bado mtoto wa Rais Carlos alikuwa amesimama na mpenziwe wa Yvonne bila kufanya chochote kile, wakiwa wamewekwa chini ya ulinzi na wanamgambo hao wa FDF ambao zamani kilikuwa ni chama cha upinzani kilichokuwa kinapinga utawala baba yake Rais Gama kutokana na utawala wake wa kidikteta ambao haukujali katiba ya nchi ila maamuzi ya mtu mmoja, yeye rais peke yake. Juu helikopta ya jeshi ilikuwa inazunguka zunguka ikiwa na askari ambao walipotizama chini walifanikiwa kumuona mtoto wa Rais Carlos na mpenzi wa Yvonne wakiwa wamewekwa chini ya ulinzi. Askari ambaye ni rubani wa helikopta ile akapiga simu kwa kamanda. Over over, tumeona mtoto wa rais akiwa yuko amewekwa chini ya ulinzi na wanamgambo waasi. Tushambulie? Akauliza. Msishambulie, geuzeni helikopta itoeni hapo mrudi huku mlipotoka haraka sana. Maisha mtoto wa rais asije akawa hatarini. Kamanda aliamrisha. Sawa mkuu, over over. Rubani wa helikopta ya jeshi akiwa na wenzake ilimbidi wageuze helikopta kurudi walipotoka kutokana na amri ya kamanda wao ambaye alikuwa amepewa kutoka Ikulu. Karosi wa Yvonne na Jenerali Chugu na wanamgambo wake wote walitazama helikopta ya jeshi ambayo iliwaona na kuwamulika kwa taa zake kali, lakini iligeuka na kurudi potoka bila kufanya chochote kile. Muda wote msichana wa porini Lozi alikuwa amejificha juu ya mti bila kuonekanika na akishuhudia kila kilichoendelea. Helikopta ya msaada imeondoka Karosi. Tutafanyaje hapa? Najuta kuja huku mimi. Nilikwambia mimi. Waivone akalalamika. Samahani Waivone. Lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa kabisa, hata usiogope. Alimshika mkono kumtuliza. Pole kijana wa rais, baba yako asipofuata mapenzi yetu tutakuua.
Si wewe tu, hata huyo msichana uliye naye. Nadhani ni vyema mtu kufa na mpenzi wake ampendaye. Jamani, mimi kosa langu liko wapi? Msiniue, kwani nimewakosea nini mimi? Waivone akalalamika. Kwa sababu upo na mtoto wa rais na ni binti wa waziri mkuu, wewe bila shaka eh. Jenerali Chugu aliongea huku bado akiwa amesimama mbalimbali, wameonyeshea bunduki wasiweze kufanya chochote kile. Huyu hausiki kabisa. Kama nitaka mimi nichukue ni mimi. Huyu mwache aende. Karosi alimjibu. Ndio, mimi afadhali msiniue. Nataka kwenda nyumbani kwetu. Vizuri binti, naweza kwenda tu. Ondoka hapa, kimbia. Waivone aliambiwa, akamwachia mkono Karosi haraka haraka na kukimbia kuondoka eneo lile kwenda kuomba msaada wa kuchukuliwa ili aondoke, akimwacha Karosi peke yake. Amenyosha bunduki na wanamgambo wao. Mimi hapa mnaweza kunichukua, sina silaha yoyote ile. Alinyosha mikono yake juu, Jenerali Chugu akawatuma wanamgambo wake wawili waende wakamshike wakiwa na kamba zao mikononi ili wamfunge, lakini kabla hajafanya hivyo alisikia mayowe ya sauti ya kike. Wakageuka na kuutazama, wakamwona msichana akiwa ananing'inia kwenye kamba akija kwa kasi kweli kweli kutokea juu ya mti. Hakuwa mwingine ila Rosie ambaye alinyosha mkono wake na kumnyoshea Karosi mkono ambaye aliupokea, akabebwa juu kwa juu naye akawa ameshikilia kamba hiyo, wakaruka pamoja mpaka upande wa pili wa kichaka. Wanamgambo hao wakaanza kurusha risasi ovyo ovyo. Msipige risasi wapumbavu ninyi. Namtaka mtoto wa rais akiwa hai. Watafuteni. Jenerali Chugu aliwakaripia wanamgambo wake ambao walitawanyika kuelekea upande ule walikokuwa wameangukia msichana huyo wa polini na kijana Karosi. Upo salama? Karosi akaulizwa akiwa amejishika mgongo, anaugulia maumivu. Wakiwa kwa upande wa pili wameangukia mita kadhaa kutoka kule walipo wanamgambo wa FDF. Nipo salama, mgongo tunaniuma. Jikaze, twende. Akamnyoshia mkono akimuinua. Tunaenda wapi? Sitaki maswali, nifuate. Rosie alimwambia wakianza kuondoka kwa mwendo haraka haraka. Msichana huyo akijua kila njia kwenye mbuga hizo. Karosi akamfuata nyuma nyuma akiwa haelewi anapokwenda wala alipokuwa anatoka. Nyuma wanamgambo nao walikuwa wanakuja na silaha zao wakiwa wanafuatilia. Upande wa pili kwenye jumba la rais Ikulu, helikopta ya jeshi inatua kwenye bustani kubwa ndani ya jumba hilo. Wote wanatoka ndani mbio mbio kwenda kutazama ugeni huo, akiwemo Rais Gama, mkewe Diana, Waziri Mkuu Bisekela na familia, makamanda wa jeshi wana usalama. Mlango wa helikopta unafunguliwa na binti wa waziri mkuu Waivone ambaye alikuwa ni mchumba wa Karosi, anashushwa kwa msaada wa askari, huku upanga mkubwa huo wa helikopta uliokuwa unazunguka kwa kasi ukifanya kila mtu ashikilie nguo yake kutokana na upepo mkali. Waivone binti yangu, Bisekela alilipuka kwa furaha akiwa anamkimbilia binti yake. Mama. Msichana huyo anapiga kelele baada ya kuonana tena na mama yake. Wanakimbiliana na kukumbatiana kwa furaha kweli hadi manusura aanguke chini. Haujaumia jamani binti yangu? Haujakuumiza popote pale? Sijaumia mama, nipo salama. Asante Mungu jamani, jamani binti yangu amerudi salama. Waziri Mkuu Bisekela alifurahi akishindwa hata kumwachia binti yake huyo, huku mke wa Rais Diana akiinamisha uso wake chini baada ya kutokumwona mtoto wake Karosi ambaye alitegemea kumuona akishuka kwenye helikopta hiyo ya kijeshi, huku mumewe akitoa miwani yake machoni na kuifutafuta kwa kitambaa kisha akairudisha tena kisi kama vile miwani inamdanganya labda kijana wake Karosi na amerejea. Kamanda wa jeshi aliyekuwa anaongoza operesheni hiyo alishuka kwenye helikopta ya jeshi na kusogea mbele ya Rais Gama akapiga saluti ya heshima. Mheshimiwa Rais, where is my son? Akimwonyesha kwa mtoto wangu. Bado ameshikiliwa na wanamgambo, lakini nakuahidi tuta ishia hapo hapo. Piga simu kwa mkuu wa gereza kuu. Mwachieni yule janaki kiongozi wa upinzani sasa hivi usiku huu aachiliwe huru aende. Sasa Mheshimiwa Rais, tungemetumia kama mateka wa wafungwa tukafanya mabadilishano. Sisi tumchukue mtoto wetu na wao wamchukue mtoto wao, kwa sababu ukiamuru waondoke na wao wasipomwachia kijana wetu tutakuwa tunacheza mchezo wa kitoto sana. Samahani Mheshimiwa Rais, ni ushauri tu. Mlinzi wake mkuu Jenerali Mbasha ambaye alikuwa amesimama pembeni yake aliongea. Upo sahihi, wapigie simu waeleze kwamba hilo litafanyika mapema sana kesho asubuhi. Sawa Mheshimiwa Rais. Jenerali Mbasha alijibu na kupiga saluti ya heshima mbele ya rais baada ya ushauri wake kukubalika. Kuna kucha mapema asubuhi ndani ya gereza kuu kwenye chumba cha ndani kabisa maalum kwa ajili ya mfungwa maalum aliyetengwa na wengine. Mlango wa chumba hicho unafunguliwa na askari magereza. Wewe amka, siku yako ya kutoka ni leo. Mfungwa ambaye alikuwa amekonda mno kutokana na kugoma kula kwa siku 7 aliambiwa, nyama za mwili wake zikiwa zimeshikana na mifupa. Bwana Janaki aliuliza akiwa haamini anachokisikia. Msikilizaji, mpaka kufikia hapa sina la ziada ndani ya simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Baba Yako Alikuwa Raisi. Mtunzi akiwa ni Elia Goeje na msimulizi wake ni Director Wed, na hii ikiwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu Baba Yako Alikuwa Raisi. Tuachie hapo msikilizaji, tuachie uhondo kwa ajili ya sehemu ya tatu ambayo ndani ya SMX App na kunaipata sasa hivi. Hawa watu wanamchukua huyu mfungwa gerezani wakitaka kwenda kumbadilisha na mtoto wa rais ambaye mimi tunajua tayari yuko mikononi mwa Rose ambaye alikuwa amefanikiwa kumchukua kutoka katikati ya alipokuwa amewekwa chini ya ulinzi na wanamgambo wa FDF na kutokomea naye vichakani huko kusikojulikana. Je, wakiambiwa kwamba mlete mtoto wa rais na wao wampatie mfungwa wao itakuwaje? Watatumia ujanja gani kuweza kumpata mtu wao na inakuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu ya tatu, msikilizaji, ya simulizi tamu kweli kweli. Na bado tujua mtoto wa rais huyo ambaye anaambiwa kwamba kwa rais ni nani.